Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. GIGYMONEY bado yuko so proud, bado yuko so proud video yake kuweza kuvujishwa na Mange Kimambi, video chafu ya ngono kuweza kuvujishwa na Mange Kimambi. GIGYMONEY anaonesha hata ajali kabisa. GIGYMONEY anaonesha yuko so proud, yuko safi na anasema jamani, wekeni vocha, wekeni salio, wekeni pesa, mwende mkaangalie huko video, nasikia nimesha trend huko.
Nyie ekeni vocha, ekeni vocha, nasikia nishochafua hali ya hewa, nimetrend huko, mji umepoa, mmeniomba, mmeniomba, akachangamkeni huko mama. Nyie ekeni vocha, ekeni vocha, nasikia nishochafua hali ya hewa, nimetrend huko, mji umepoa, mmeniomba, mmeniomba, akachangamkeni huko mama.
Akaja akasema nyie, ila huyu atakuwa hana akili jamani. Akaja akasema kwamba anajikaza tu ila hapo, anasema kwamba anajikaza tu ila hapo anaumia, sema dada mkavu huyu jamani. Yani haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu amsaidie huyu dada, angejua anachokiongea siku moja atalia machozi ya damu. Akaja akasema kwa kweli kabisa. Huyu mwingine akaja akasema wewe sio Mungu bwana, usituzingue bwana, mbona Dar es Salaam haijapinduka kama Gomora. Akaja akasema pia kwamba anasemaje baby, namuita mara 100. Anasema kwamba huyu GIGYMONEY kitu ambacho amekifanya sio poa. Akaja akasema kwamba huyu dada ni chizi kweli kweli, alitakiwa atulie. Tushaona uchi wake, alitakiwa atulie na sio kuanza kujifyatua kama hivyo. Akaja akasema pia kwamba ila huyo mwanamke jamani, matumbo yanazaa jamani, du ni huzuni. Kwa sababu kwamba na mimi nimemuwaza mama yake juzi, Rahima Nino wa Chifupa alisema nimemgugo mama nikasoma, kumbe alikuwa mama wa aina yake, mtetezi wa vijana na wanyonge. Sasa Maira kesho akigugo itakuwaje? Nampenda sana, anasema kwamba nampenda sana GIGYMONEY, lakini hii angekaa tu kimya isee. So huyu hapa anasema kwamba amewaza sana mama yake GIGYMONEY, atakuwaje hupo alipo. Na Maira je akija kukua akawa na search sifa za mama yake, akakutana na madudu kama haya kwenye mitandao ya kijamii, ataishi maisha gani? Atajifikiriaje? Ataona mama alikuwa ni mtu aina gani? Unajua zile. Akaja akasema pia kwamba yani anatia kichefuchefu kabisa. Mungu atunusuru na vizazi vyetu jamani, yani ni huzuni jamani, dunia inatudanganya. Akaja akasema pia kwamba nakumbuka ile siku Gigi akilia kanisani, da, arudi aombewe tena jamani. Kwamba watu wanakumbuka siku GIGYMONEY analia kanisani, anasema Bwana Mungu nisamee yale yote ambayo nimekukosea. Wanaombewa pale sala ya toba na nini, alafu leo anajitoa akili kama hivyo. Watu wanasema bwana arudi kanisani akaombewe tena, inawezekana mtoto neno halikumuingia vizuri. Huyu akaja akasema kwamba nakumbuka, okay, amerudia comment kwa sababu kwamba lakini wanafanya mambo makubwa zaidi ya hayo, kwamba okay, anasema wakina Kim wanafanya mambo makubwa zaidi ya hayo. Wanafanya sana tu, sema kibaya wao matajiri, angelikuwa anatengeneza hela nyingi za kuwa anasema kwamba wakina Kim wanafanya mambo makubwa zaidi ya hayo anayoyafanya. Sema kibaya hao matajiri, kwamba sema kibaya hao matajiri, angekuwa anatengeneza hela nyingi sana na za kuwa hata bilionea, wala sio shida, ila tatizo hakuna hela anapata, kesho na kesho kutwa anakuwa tu na njaa tu. Anasema hapo ndipo changamoto. Angekuwa ni mtu, angepata mtu wa kumshauri atengeneze pesa kupitia hicho anachokifanya, kozi kaamua ndo kuwa maisha yake, manake amuingizie pesa sasa, kwa manake akacheze X au sababu hapa anasema eti angepata mtu wa kumshauri vizuri kwamba bwana, kama umeamua maisha yako wewe ni ya kujiuza na kucheza haya mambo ya XX, basi tafuta brand utengeneze pesa. Kwa sababu kwamba my number one celebrity in Tanzania, no one is. Yakaja akasema maskini ya Mungu haja trend bali amedhalilika.
Anasema kwamba na hicho sio cha kucheka jamani, kwa mtoto wako je itakuwaje? Akaja akasema kwamba sasa kwani ni sifa? Anasema kwamba muone na mdomo wake kama bakuli, mjinga sana huyu binti. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sema hii mbwa. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba juu jamani, GIGYMONEY hapana ise. GIGYMONEY hapana ise. Mwingine akaja akasema Wasafi hawawapagi show hawa mabinti, sasa wataishije mjini, wacha wadange tu. Kwa sasa kwamba ila GIGYMONEY bwana, hii video hapana, this is too much. Anasema nilijua utani vile da. Kwa sasa kwamba da, nimebaki nairudia hiyo video zaidi ya mara 10. Pia akaja akasema kwamba mwanae ana graduate next week na Mojay hatoi pesa. Alisema asubuhi kwenye live. Akaja akasema sasa GIGYMONEY ameanza leo huyu. Anasema kwamba mbona ni kitambo tu hayo mambo jamani anafanya. Akasema kwamba wanavyopenda maisha ya gharama kali, utazani matangazo hela yake haitoshi. Kwamba unadhani matangazo hela yake inatosha? Haitoshi. Anasema kwamba mwenye hela wenye hela wanajichagulia tu wale. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba sio muda watu wataingia kwenye live kwa ajili ya Mange Kimambi leo silali. Akaja akasema kwamba anajiuzia wapi, ni mtagi cha Lamila. Akaja akasema kwani hiyo story ni mpya, mbona Watanzania wanaijua toka kitambo? Akaja akasema kwamba tuone posti hapa, wengine hatuna Mange Kimambi hapo. Akaja akasema kwamba alafu ukatasikia nimeanza na mtaji wa 50,000, tafuta hiyo 50,000, anza biashara uone kama utatoboa. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi anasema tu very sad, kwamba it's very sad. Natamani kila mtu aitazame ile video ajifunze. Guys, jiungeni na app mtajifunza. Anasema si kila kitu mnakichukulia kwa umbea tu, sio usiokuwa na faida. Hili ni funzo pia. Mabinti msiige maisha ya watu, malizikeni na maisha yenu pia. Ni bora upate kidogo chako kwa amani kuliko kikubwa cha mateso. No anasema kwamba no mother should be like that. Anasema kwamba anamtengenezea mtoto wake maisha magumu sana baadaye huko. Alafu anasingizia sasa hivi anafanya kwa ajili ya mtoto wake. Mungu amsaidie sana, maana labda hajui alifanyalo.